Mafanikio katika kilimo kipindi cha miaka 61 katika sekta ya kilimo yamejitokeza katika mkoa kwa kuendelea kujitosheleza kwa chakula, ongezeko la uzalishaji wa mazao ya biashara kama alizeti, ufuta, dengu, korosho na vitunguu. Tangu miaka ya mwanzo ya 70 hadi mapema miaka ya 80, mkoa wa Singida ulikuwa ni miongoni mwa mikoa yenye upungufu wa chakula hapa nchini, na hivyo kupewa misaada ya chakula na serikali kwa ajili ya wananchi katika wilaya zote. Ndugu wananchi, uzalishaji wa mazao makuu ya chakula umeongezeka kutoka tani 197,886 mwaka 1990 hadi kufikia tani 649,850.02 mwaka 21/22. Aidha, baada ya kuainisha uzalishaji wa mazao ya chakula ya kipaumbele ambayo ni mtama, uwele, viazi vitamu na muhogo, uzalishaji wa mazao haya uliongezeka kutoka tani 194,878 mwaka 2005/2006 hadi kufikia tani 649,850.02 mwaka 21/22. Uzalishaji wa mazao ya biashara ya kipaumbele ambayo ni alizeti, pamba, vitunguu na korosho uliongezeka kutoka tani 41,746 mwaka 2005 mpaka 2006 hadi tani 368,884.3 mwaka 21/22.
Ili tuweze kuyafikia maendeleo ya kiuchumi, watu ni lazima wawajibike, watu ni lazima wafanye kazi. Wanapofanya kazi ndivyo uchumi wetu utaweza kukua. Mimi nikiwa kiongozi wa halmashauri, tuna idara mbalimbali, lakini neno kubwa ambalo napenda kusisitiza watumishi wenzangu, tutimize wajibu katika utekelezaji wa kazi zetu. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi, na hivyo mtaungana na mimi, tunalazimika kuwajibika kwa maana ya kutimiza wajibu wetu wa kilazima.
Mafanikio mengi yaliyopatikana kwa kigezo cha kupata wilaya na halmashauri yetu. Tulikuwa tunapata mkate mmoja tunagawana na wenzetu wa Iramba, lakini sasa jiko lao na sisi jiko letu, kila mmoja anamega kwake. Kwa hiyo katika hili miaka 61 ya uhuru, sisi Wanamkalama tumejivunia mengi.
Baada ya uhuru, wananchi wa wilaya ya Iramba walisetwa, lakini wakati wa ukoloni wananchi wa wilaya ya Mkalama na Iramba waliteswa na wakoloni. Walipelekwa Manamba, Arusha, Kilimanjaro, Tanga kwenda kulima mashamba ya walowezi. Lakini baada ya uhuru hawa waliseto na wakaanza kufanya shughuli za uzalishaji mali na shughuli za kiuchumi. Miaka 61 ya uhuru tumepiga hatua kubwa sana, kubwa mno, kwa sababu kuna barabara za lami, mashule yameongezeka, ada zimefutwa na ongezeko la wanafunzi limekuwa kubwa, na migogoro mingine ambao watu walikuwa wameshindwa kusetwa wanakimbia kimbia yameisha.